Fungua ubongo, pata maarifa, punchline chains nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera I got my boy Genius. Enjoy the show. Maradhi siku hizi hutengenezwa kama vazi, bado pesa baba lao, migogoro ya makazi. Kwa wewe unaweza ukaeleza vipi ulivyoelewa?
Da, kwa mimi jinsi nilivyoelewa kutokana na sentensi yenyewe jinsi inavyosema ni kwamba yani siku hizi maradhi imekuwa watu wana kama vile naweza kusema wanajitafutia maradhi, kwa sababu unakuta kuna magonjwa ambayo tunaambiwa kabisa ni magonjwa ambayo yana shida kubwa kama gonjwa la ukimwi, lakini watu wanakuwa wanafanya lile tendo bila kutumia kinga. Sio kwamba ukimwi unasababishwa tu kwa tendo lile, lakini ni moja ya njia ambayo inasababisha kupelekea kupata hilo gonjwa. Lakini sasa unakuta mtu anafanya kile kitu anajua kabisa nikifanya hivi kuna madhara moja mbili tatu, lakini mtu anakuwa achukui tahadhari zile muhimu. Kwa hiyo unakuta mtu anapata magonjwa, yani kuna magonjwa ambayo mtu anapata ni kama vile anakuwa anayanunua sasa mwenyewe, lakini ndio jinsi nilivyoelewa kutokana na sentence ambayo jinsi ninavyosema.
Ya, umejitahidi vizuri, lakini nafikiri labda nikunyooshe tena kwamba maradhi siku hizi hutengenezwa kama vazi.
Ndio.
Ya. Basi tumalize mstari wa pili. Bado pesa baba lao, migogoro ya makazi.
Da, sasa pesa hapo kwa kweli hapo bado sijaelewa.
Bado pesa baba lao, migogoro ya makazi.
Ah, pesa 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 ya, kwa jinsi nilivyoelewa, lakini ni kwamba sasa hivi changamoto kubwa imekuwa kutafuta watu wanatafuta kweli, wanatafuta pesa kwa kila aina mtu anaona yeye, kwa sababu pesa imekuwa ni shida sana kuipata, maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo naona kama vile watu wanatafuta pesa, lakini yani jinsi inavyomaanisha ni kama mtu anatafuta pesa, yani sasa sijui nijaribu kuweka vipi.
Maradhi siku hizi hutengenezwa kama vazi, bado pesa baba lao, migogoro ya makazi. Kwa wewe unaweza ukaelezea vipi kwa mapana au kutafsiri vipi?
Yaani kutafsiri hiyo
Twende mstari hiyo mistari, twende mstari mmoja mmoja. Maradhi siku hizi hutengenezwa kama mavazi.
malazi kutengeneza.
Siku hizi hutengenezwa kama vazi, yani kama mavazi.
Kwa hapo mimi nilivyoelewa kama sasa hivi mavazi nani ni malazi yako mengi sana.
Kama
Malazi hayo kama ukimwi tu.
kingine
Ukimwi nini hiyo? COVID nini COVID-19.
COVID-19. Wewe unajua labda COVID-19 imetokana na nini?
Siwezi nikajua.
Ukimwi umetokana na nini?
Ukimwi kwa jinsi ilivyotengenezwa au unavyo
Ah, umeshasema kwa jinsi ulivyotengenezwa, kumbe ukimwi umetengenezwa.
ukimwi si unasambazwa
Anyway, tumalize mstari wa pili. Bado pesa baba lao, migogoro ya makazi.
bado pesa.
Baba lao, migogoro ya makazi.
Sasa hivi hapo imeonyesha kama pesa sasa hivi imekuwa changamoto sana. Kwa sababu pesa inaweza kusababisha mambo mengi sasa hivi mtaani. Kusababisha umalaya nini? Mambo mengi. Kwa hiyo imekuwa migogoro sana.
Au sio? Kwa hata kwenye makazi tunapata migogoro kwa sababu ya pesa. Kwa sababu wewe kama una eneo lako, alafu wewe mwenyewe hauna uwezo wa kujenga ile eneo, alafu mimi doni na mihela yangu mingi, wewe unafikiri ile eneo utakaa nao?
Siwezi kukaa nayo, wewe si una hela?
Basi pesa baba lao. Maradhi siku hizi hutengenezwa kama mavazi, bado pesa baba lao, migogoro ya makazi. Ndugu yangu, unaweza ukaitafsiri vipi mistari hii?
Se, yani hapo hiyo kipengele hiyo.
Tuanze na mmoja mmoja. Maradhi siku hizi yani maradhi siku hizi hutengenezwa kama mavazi,
Najua hiyo si ni kama biashara, yaani malazi yamegeuka kuwa biashara.
bado pesa baba lao, migogoro ya makazi. Malizia nao.
Pesa baba lao,
Baba lao, migogoro ya makazi.
migogoro ya makazi. Ah.
Oh, sio mbaya. Sema next time tukiwa tunazisikiza hizi ngoma ndugu yangu, tujaribu sana kuskuti ile tu tunaelewa jamaa wanakuwa wanatufundisha vitu gani. Kwa sababu ukiangalia hapo umejaribu kutujenga vitu vingi sana kwamba maradhi siku hizi hutengenezwa kwa mavazi, maana kumekuwa na maradhi mengi ya maigizo ambayo watu wanayatengeneza kujipatia kipato. Na hii hatuongelei ndani ya nchi, ni maradhi ambayo yanasambaa duniani kote. Hapa mstari wa pili unasema bado pesa babarao migogoro ya makazi, maana bado pesa ndo inatusumbua, yani rushwa maana yake. Migogoro mingi ya makazi inatokana na rushwa. Kwa sisi tusiokuwa nacho, na maana tunajikuta tunanyang'anywa viwanja vyetu. Naelewa kwa mambo kama hayo. Kwa tuzisikize ngoma huku tukiendelea kupata nini? Mafunzo na kuskuti. Bana, mimi nikutakia kazi njema, fresh ndugu yangu. Na hii hapa ni faida. Dutch ni combination iloletwa na baba mzazi, mashine ni kama nation ama bara la rhymes dastani, haijengi hoja bila nchi ya kukamilika. Bongo Star Search vipi ingenoga pasipo Madamu Rita. Ciao.